Sepeku ambaye ni mtoto wa marehemu John Sepeku aliyekuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Anglican Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam inaendelea leo ya Ijumaa Agosti 29 mwaka 2025 Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi. Bernardo amefungua kesi mahakamani hapo akipinga kunyang'anywa zawadi ya kiwanja alichopewa na baba yake mwaka 1978 na kanisa hilo. Amefungua kesi hiyo ya ardhi namba 378/2023 dhidi ya Bodi ya Wadhamini wa Kanisa la Anglican Tanzania, Askofu Jackson Sostenes wa Dayosisi ya Dar es Salaam pamoja na kampuni ya Xinrong Plastic Waste Industry Company Limited. Hivyo katika madai yake pamoja na mambo mengine anaomba walipo shilingi bilioni 372 ambayo ni fidia ya hasara ya kifedha iliyopatikana kutokana na uvamizi wa ardhi katika kiwanja hicho. Kesi hiyo imepangwa kusikiliza leo Ijumaa 29 mwaka 2025 mbele ya Jaji Arafa Msafiri aliyesikiliza shauri hilo, ambapo Askofu Johnson Chinyong'ole mwenye umri wa miaka 63 wa Dayosisi ya Shinyanga atahoji maswali ya kusawazisha wakili wake baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake dhidi ya Sepeku. Sepeku anayetetewa na mawakili wawili ambao ni Deogratias Butawantemi na Gwamaka Sekela, huku wajibu maombi hao wanatetewa na wakili Dennis Malamba. Tayari mashahidi watatu wa wajibu maombi wameshajitetea mahakamani hapo. Miongoni mwao ni katibu wa kanisa la Anglican Tanzania, Mchungaji George Lawi ambaye alitoa ushahidi wake dhidi ya mleta madai Sepeku. Katika utetezi wake aliyojitoa Julai 18 mwaka 2025, Lawi alitaka katiba ya kanisa hilo ambayo ni kielelezo cha ushahidi katika kesi hiyo ya mgogoro wa zawadi ya shamba na nyumba alizopewa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa hilo nchini John Sepeku. Kwa mujibu wa ushahidi wa upande wa maadili uliotolewa na mashahidi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa bodi wa wadhamini na maaskofu wengine wa kanisa hilo, Askofu Sepeku alipewa zawadi hiyo na Dayosisi ya Dar es Salaam mwaka 1980. Pendekezo hilo la kumzawadia Askofu Sepeku shamba na nyumba lilitolewa awali na kamati ya kudumu ya kanisa hilo Dayosisi ya Dar es Salaam katika kikao chake cha Disemba 8 mwaka 1978.